Shughuli hii ya kihistoria ndio hivi sasa anaondoka katika eneo hili la Fort Ikoma, sehemu ambapo kumewekwa pia minara miwili ya maadhimisho ya miaka 60 ya TANAPA pamoja na mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Lakini vilevile tulishuhudia kumbukumbu muhimu kabisa, kasha la wakati, pamoja na mambo mengine mazuri na juhudi mbalimbali ambazo zimetambuliwa za wadau mbalimbali ambao wamechangia katika sekta ya utalii, vilevile wamechangia katika miaka hiyo 60 ya TANAPA pamoja na Ngorongoro katika juhudi mbalimbali za kufanikisha na kuboresha sekta ya utalii na kuendelea kuhamasisha utalii kwa ndani na nje ya Tanzania. Na hivi sasa ninavyozungumza nikwambie tu utalii umeendelea kukua na hata sasa ni high season, wenyewe wanasema wataalamu wa masuala ya utalii. Tumekuwa hapa na Anwar Mkama kwa muda mrefu kuhakikisha unapata kila kinachojitokeza hapa, lakini hatuko peke yetu. Nyuma yetu iko timu ya shirika la utangazaji Tanzania TBC na Tanzania Safari Channel ambayo imehakikisha wewe unapata matangazo haya mubashara kabisa.
Ni kweli kabisa, hapa tupo timu nzima. Kabla sijakutajia tunaye hapa mkuu wa kanda Prudence Constantine. Prudence Constantine tuko naye hapa ambaye ndo tumekuwepo naye kwa karibu kabisa. Kumbuka tumepiga kambi muda mrefu sana Mwanza hapa takriban mwezi mzima, na huyu ndo mkuu wetu wa kanda wa TBC Prudence. Unazungumziaje tukio la leo, lakini pia dhifa za kitaifa ambazo zimefanyika kanda ya Ziwa katika kipindi chote cha mwezi mzima huu?
Kwa kweli Anwar Mkama ni kwamba ni mambo ya kujivunia ukizingatia kwamba Mwanza sasa kama kanda, unaangalia kwamba kuna mikoa kanda Mwanza ni kwamba inahusisha mikoa mingine mitano, kwa maana mikoa yote kwa ujumla wake inakuwa sita, lakini matukio yamekuwa ya kuvutia, ni matukio mengi ya kitaifa. Utakumbuka kabla ya uhuru kulikuwa na uzinduzi wa matukio mbalimbali ya makubwa, kulikawa na shughuli za kimahakama kule mkoani Geita, lakini na hapa tumekuja kuhitimisha katika mkoa huu wa Mara ambako ni shughuli za miaka 60 ya Ngorongoro pamoja na TANAPA. Kwa kweli ni mambo ya kuvutia kabisa, tumejivunia. Ni shughuli ambazo zinaonyesha kwamba serikali ya awamu ya tano inafanya mambo ambayo nayaona kabisa yanajionyesha. Bila shaka naona ni mambo ambayo yanatia moyo kwa kweli.
Sawa sawa. Naam, na bila shaka matukio mengi yamefanyika kwa mara ya kwanza Mwanza. Tumeyashuhudia uhuru na jamhuri, lakini pia mambo mengi ya uzinduzi, pia miradi mikubwa kwa mara ya kwanza imefanyika Mwanza na kanda ya Ziwa tuseme kwa ujumla.
Ni kweli ni mara ya kwanza, lakini yamekuwa yakifanyika Dodoma, Dar es Salaam na sasa Mwanza wanajivunia kwamba ni mara yao ya kwanza, lakini wamefanya tukio ambalo ni la kitaifa na la kihistoria, kwa sababu ile Waswahili wanasema ni nyomi, ni nyomi kweli kweli ambayo ilimvutia hata rais akatoa pongezi kutokana na wingi wa watu pamoja na matukio yaliyo.
Tunaelekea katika sherehe za Christmas na mwaka mpya. Nini salamu zako kwa wakazi wa TBC wa kanda ya Ziwa na wewe mwenyewe binafsi?
Nipende kuwatakia kila la heri tu Christmas na kumalizia mwaka huu ambao unaisha 2019. Nategemea kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi mwaka 2020 kunako na heri.
Asante sana. Hapo niko na Jacob Man. Jacob Man amekuwa ni mwongozaji katika kipindi chote cha mwezi mzima. Jacob Man, director, tunamuita director. Vipi director, unazungumzaje? Tumekuwa hapo mwezi mzima katika shughuli mbalimbali, dhifa umeziongoza za kitaifa, unasemaje zoezi zima?
Kazi imefanyika vizuri na ni kwamba ni mwisho wa mwaka, kwa hiyo ni wakati muhimu sana wa kusema kazi ilifanyika vizuri, lakini tunataka tusherehekee sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo tunawatakia kila heri wananchi wote waliokuwa wanatutizama kwenye mambo ya Christmas na mwaka mpya. Ndio hicho nilichokuwa nasema. Pengine umuite mtu wa sauti ambaye ni Aretemba aje azungumze kidogo.
Ni kweli Aretemba, namuona kwa mbali anakuja Rioba. Rioba, habari za kwako?
Salama salama mtangazaji, habari wewe?
Na mtazamaji, masuala yote ya ufundi mengi alikuwa anashughulikia Rioba. Rioba, unatuambiaje sikukuu za Christmas, lakini pia matukio ambayo tumeyafanya huku Mwanza?
Kwa matukio tuliyoyafanya huku Mwanza, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, tumeyafanya kwa nguvu yake, tumefanikiwa sana na jinsi ambavyo Watanzania wamefaidi kuona miradi iliyokuwa imezinduliwa ambayo imetekelezwa kwa awamu ya tano, na pia kama shirika la utangazaji tumefanya kazi kubwa sana ya kuwaonyesha wananchi nini ambacho kimefanyika katika nchi yetu. Lakini pia katika mwaka huu ambao tunaenda kuumalizia, tunawashukuru sana watazamaji wetu ambao wanatutazama sisi kila siku. TBC kama chombo chetu cha habari kinafanya kazi nzuri sana kama ambavyo mmeona Watanzania jinsi ambavyo tumeutendea haki mwaka ambao tunaenda kuumaliza. Pia mimi niweze kuwatakia Watanzania wenzangu heri ya Krismasi na mwaka mpya ambao tunakuja kumaliza na mpya ambao utakuja ambao ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020.
Na mafundi wachache sana wanaweza kuongea hivi, ni fundi Rioba. Asante sana Rioba. Namuona nyuma kamera siku zote anasimama, mpiga picha smart siku zote tunamuitaga huyu Mauki Silvia. Mauki, unasemaje Silvia Mauki?
Aisee, tunasema tunapenda kushukuru sana Watanzania na watazamaji wetu wa TBC1 na Tanzania Safari Channel kwamba maadhimisho ya miaka 60 yamefana na yamekuwa mazuri. Tumeona mazoezi ya makomando, tumeona shughuli ya watumishi wa TBC. Tunapenda kuhakikishia kwamba tutafanya kazi Popote nchi ilipo, sisi tutaenda kuonyesha Tanzania kwamba sisi tunaweza. Shukrani sana.
Sawa sawa, na mpiga picha siku zote. Unajua piga picha nadra sana kuona piga vitu hivi. Tunazoea sisi watangazaji tunavaa tai siku zote, lakini huyo ni Silvan Makuki. Hare Temba, namsubiri Hare Temba, Hare Temba ambaye yeye ndo sauti unayoisikia hivi sasa siku zote inatoka kwake, namzungumzia Hare Temba. Hare Temba, habari za kwako? Safi sawa, mambo yanakwendaje?
Mambo vipi?
Siku zote bwana Hare Temba, mtu tusalimie basi Christmas na mwaka mpya, lakini shughuli ambayo umekuwa ukifanya.
Mambo shwari. Okay, nashukuru Mungu kwa ajili ya kwanza ya kazi kubwa ambayo tulikuwa tukifanya katika ukanda huu wa Victoria, lakini pia tunashukuru kwa sababu tuko kipindi cha mwisho wa mwaka, tunajiandaa kwa ajili ya Christmas. Kwa hiyo salamu nyingi kwamba tunashukuru Mungu, tunaufunga mwaka, Mungu atusaidie tuweze kumaliza mwaka vizuri. Ndio.
Hare, nakushukuru sana bwana. Na nawaambia hizi sauti zinazosikika ni kazi yako.
Shukrani. Miaka yote ukisikia sauti nasikika basi Areteba yuko nyuma.
Sasa Hare Temba pia ni mchezaji fundi sana wa kikosi cha TBC na amezungumza hapa sikukuu, mambo yanavyokwenda, jinsi hali inavyokwenda. Bado tupo tunakwenda ukingoni kabisa kwa kufunga matangazo yetu. Kumbuka yalikuwa ni maadhimisho ya miaka 60 ya TANAPA, na hivi sasa namuona Humphrey. Humphrey, karibu tu Humphrey. Humphrey, karibu sana Humphrey. Huyu tunamuita Humphrey Samuel ama jina la utani Mwamba. Mwamba, mtu ambie habari za kwako?
Habari ni nzuri.
Unazungumzaje heri ya Christmas na mwaka mpya, lakini pia shughuli ambazo umekuwa ukizifanya?
Ase heri ya Christmas ni nzuri tunavyoelekea, kumaanisha kesho ndo seme kilele tunaanza kuingia Christmas. Na kwa shughuli tulizozifanya kwa siku ya leo ilikuwa ni kazi kubwa sana. Kwanza, kitu cha kwanza ni pale ambapo kama leo tumeweza kulala kwenye mbuga hii ya Serengeti. Kwa mara yangu ya kwanza usiku namsikia simba na unguruma nikiwa nimelala pale na kumuona fisi tukiwa tunasalimiana usiku. Yote ilikuwa ni mchakato wa kazi tuliokuwa tunaifanya hii. Ilikuwa ni kazi nzito ngumu, lakini tunashukuru imeenda vizuri. Ndio.
Ukukimbia mzee, nasikia ulikimbia asubuhi.
Hapana, asubuhi bwana, wakati naenda kupiga mswaki bwana, nilichoshtuka nimeona fisi anakatiza, ingawa nasema hawezi kudhuru kwa sababu sikuzoea, ilifanya kuona kama ni adventure kwa.
Piga mswaki. Sawa. Sawa, asante sana, asante sana. Naona muda wetu unatupa mkono. Esther, nipo na Esther hapa. Esther, habari za kwako? Esther ni mpiga picha wetu maridadi, siku zote huwa na kofia. Esther, niambie.
Salama salama.
Unasemaje kazi, lakini pia sikukuu ya Christmas na mwaka mpya unazungumziaje?
Kazi ni nzuri, tumefanya vizuri, tunamshukuru Mungu, tumefanikiwa. Tumemaliza salama, tunamshukuru Mungu. Tunashukuru Mungu hata kwa ajili ya Christmas inayokaribia siku mbili hizi. Kwa kweli tuwatakie watoto heri ya Christmas, especially mama yangu mzazi Francisca Mganga, mwanangu mpenzi Clarissa Malalo pamoja na mume wangu mpenzi Silon Malalo. Wote tunawatakia hapana Dar es Salaam, nawaambia nakuja, narudi.
Lushoto. Sawa sawa. Na Franco Singaile amekuwa akitajwa sana na yupo ndani na Franco Singaile, bila shaka Franco na Franco anakuja hivi sasa. Tumalize na Franco alafu ana Mwasoke aje kufunga hapa matangazo. Franco Singaile umekuwa ukimsikia sana, zile picha zikibadilishwa kutoka huku kwenda huku, kazi yake Franco Singaile. Unaniambiaje Franco? Habari za kwako?
Salama salama.
Naam, kazi unaoifanya tumekuwa hapo mwezi mzima kanda ziwa huku, lakini pia heri ya Christmas na mwaka mpya kwa watazamaji wetu.
Mimi nashukuru sana, tumemaliza salama, kikubwa uhai na uzima, na tumefanya kazi kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo tuwatakie watazamaji wetu wote heri ya Krismasi na mwaka mpya, kila la heri katika kuingia mwaka mpya, na sisi tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii kuboresha skrini yetu.
Mzee, kulala kwenye mbuga ukuogopa?
Hapana, mambo ya kawaida, sisi tumejifunza utayari. Yeah.
Sawa sawa. Na hivi sasa nipo na Ana Mwasioke. Ana, umesikia. Mimi basi wewe ndo utafunga matangazo na mimi mwenyewe nakutakia mtazamaji heri ya Christmas na mwaka mpya, lakini kuna wengine ambao hawajapata nafasi kabla Ana hajafunga hapa. Wengine ambao nikimtaja Lazaro John, fundi wetu ambaye yeye bila yeye basi matangazo haya pia singeweza kwenda hewani. Yeye ni mtu muhimu sana, lakini pia nikimwangalia kwa haraka haraka ambaye akuja hapa, wengi wamekuja, nikiangalia katika orodha yangu ni wengi ambao wameshawaona. Kwa hiyo ni Lazaro tu peke yake kwa sababu ya shughuli nzito hakuweza kuja. Ana Mwaseko, unaweza kufunga sasa.
Mtazamaji wa TBC1 na Tanzania Safari Channel, kwa hiyo unapoona mambo yanakwenda vizuri, kazi zinakwenda vizuri, basi kumbuka kiko kikosi kazi, sio sisi peke yetu watangazaji. Nami nitumie fursa hii pia kukutakia heri ya Christmas na mwaka mpya kwa niaba ya wenzangu wote ambao umewaona pia hapa na mwenzangu Anwar Mkama hapa. Mimi ni Ana Mwasioke, turejeshe matangazo haya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Asante kwa kutuchagua.
Naam, asante Anwar Mkama na Ana Mwasioke kutoka hapo Fort Ikoma, Serengeti, katikati kabisa ya mbuga ya Serengeti ambayo inatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake sambamba na Ngorongoro, ambapo mwenyeji wa shughuli hiyo alikuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Akiweka mapambo ama shughuli ya ipendeze zaidi ya miaka 60 ya shirika mamlaka ya hifadhi pamoja na pia Ngorongoro walikuwa katika kuhakikisha kwamba miaka 60 inatimia. Na hii inaanikiza maneno yaliyozungumzwa ama ilani iliyotamkwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale Arusha mwaka 1961 akizungumza kuhusiana na hifadhi hizi, namna ambavyo ya kuzitunza, akisema kwamba hizi ni rasilimali muhimu, lazima zitunzwe kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Mwalimu alisema kuwa pale ambapo rasilimali tunazoziona kama vile madini zikipotea, basi huenda wanyama pamoja na hifadhi zote hizi ndio zitageuka chanzo kikubwa cha mapato. Tangu serikali ya awamu ya 4 kuingia, awamu ya 5 kuingia madarakani imefanya kazi kubwa sana ikipokea kutoka kwenye serikali ya awamu ya 4, kutoka kuwa na hifadhi 3 mpaka kufikia 22 hivi sasa. Na serikali ya awamu ya 5 wakati inaingia kulikuwa na hifadhi 16 na sasa zimefikia 22. Lakini pia ikitajwa sekta ya utalii kuchangia pato la taifa mpaka kufikia asilimia 25 ya mapato. Kwa hiyo hatua kubwa imepiga na jitihada zinazofanyika bila shaka tutapiga hatua kubwa zaidi. Serengeti na Ngorongoro zimekuwa na upekee mkubwa sana, na hizi zimebeba majina makubwa sana, ukizungumza imekuwa ni alama ya utalii. Lakini pia Serengeti inatajwa kuwa na wanyama wote wakubwa watano ambao wanatajwa, wanasema the big five, ambao wanapatikana katika eneo hilo. Lakini kumekuwa na upekee Serengeti pale kuna simba ambao wanapanda juu ya miti. Kwa hiyo ukifika pale kukutana na simba, basi usikimbilie juu ya miti, basi tafuta maelekezo ya waongozaji wa pale. Lakini pia Ngorongoro ina upekee, ni eneo ambalo wanyama na binadamu hukaa katika eneo moja, lakini wenyeji wa pale wameshazoea na ndio upekee wa pale. Kwa asilimia kubwa hizi ndio ambazo zimekuwa zikivutia watalii kwa kiasi kikubwa, lakini pia jitihada za serikali ya awamu ya 5, Waziri Kigwangalla amezungumza namna ambavyo serikali ilivyoboresha sekta ya anga, na amesema kuwa watalii hapa nchini asilimia zaidi ya 70 ya watalii wanaofika hapa nchini hutumia usafiri wa anga, wa ndege akimaanisha. Kwa hiyo maboresho makubwa yanayofanyika.